Caro's Kitchen, na leo napenda kuwaletea recipe mpya nyingine, lakini kabla sijaendelea naomba subscribe, like na kushare akaunti yangu ili iweze kukua, na bila kusahau yale maandishi mekundu utabonyeza na utabonyeza kengele ili kila ninapoweka video uwe wa kwanza kuona. Pia usisahau kushare na marafiki na jamaa. Na leo naenda kuwaletea jinsi ya kupika chapati kwa kutumia maji ya baridi, na niko na unga kilo 2 ambao nimeshauchunga. Na ili chapati zako ziwe laini kwa kutumia maji ya ubaridi, lazima usichanganye sukari ama chumvi kwenye unga unapokanda. Badala yake uchanganye sukari yako ama maji au chumvi kwenye maji yako ya ubaridi kama hivi. Haya ni maji yangu ya ubaridi kabisa ambayo nimeyatoa kwenye chombo ama kwenye bomba. Na kwa kuendelea utachukua unga wako. Ukishachukua unga wako utatia mafuta. Hakikisha umeweka mafuta mengi kidogo kwa sababu chapati hizi tunakandia maji ya ubaridi. Kwa hiyo hakikisha umeweka mafuta kidogo kama unavyopika paratha. So utachanganya unga wako vizuri pamoja na mafuta. Si lazima kupikia chapati unga maji ya moto ama ya uvuguvugu ndio ziwe laini, hapana. Na unaweza pia tumia maji ya baridi kabisa kwenye friji na chapati zako zikawa soft na zikawa na layers, lakini kwa kufuata taratibu hizi, usiweke sukari wala usiweke chumvi wakati unakanda, kwa sababu ule mchanganyiko wa unga, sukari na chumvi ndio huwa unapelekea chapati zako kuwa ngumu. Na baada ya kuona chapati zako zimekuwa laini, zimechanganyikana na unga, nitaanza kuweka maji yangu ya ubaridi katika unga wangu na kuanza kuchanganya kama mnavyoona. Inakuwa tofauti na maji ya uvuguvugu kwa sababu ni maji ya baridi. Utaendelea kuchanganya mpaka uweze kupata saizi ya ile donge unalolitaka. Utaendelea hivyo hivyo kuchanganya na hakikisha haupigi unga wako. Kuupiga ni ile staili ya kukanda hivi, hapana. Utachokuwa unafanya ni namna hii mpaka unga wako uchanganyike vizuri na maji. Utaendelea hivi mpaka unga wako wote uchanganyikane. Na baada ya mkando wako kuwa hivi, hakikisha unakuwa mlaini na bado unanyatanyata. Kwa hiyo nitachofanya, nitachukua unga kidogo, nitaweka sehemu yangu ya kazi na nitaendelea kusukuma. Chapati hizi za maji ya baridi hazitakiwi unga wake uwe mgumu. Tunatakana usiwe mgumu wala usiwe mlaini, ili kusaidia gluten ambayo iko kwenye unga kujivuta kwa urahisi. Na ukiona bado unanyata sana, utaongeza mafuta kidogo, kisha utaendelea kusukuma mpaka unga wako uweze kuwa mlaini. Na baada ya kusukuma na ukaona unga wako unarudi juu kwa haraka, ni kwamba unga wako uko tayari. Kwa hiyo baada ya kusukuma, utapaka donge lako mafuta kidogo, Sehemu zote. Na baada ya kulipaka utachukua mfuko wa nailoni kama huu. Kama hauna kama huu ni sawa, unaweza tumia mfuko wa nailoni wowote. Mfuko huu wa nailoni na ukaweka donge lako la chapati, linasaidia sana unga wako kujivuta na kuwa laini. So utalieka na utalieka sehemu ya joto kama nusu saa ama lisali moja ili unga wako upate kujivuta. Kwa hiyo tutaweka kama nusu saa ama lisali moja, kisha nitakuja kuonyesha jinsi ya kukanda na kupika chapati hizi. Na baada ya dakika 30 mnaweza ona unga wetu ulivyokuwa laini sana sana mpaka nitapata shida kuutoa. Hii ndio siri, kama unapika chapati kwa kutumia maji ya baridi, uziache sana sana kwenye mfuko wa nailoni. Na mimi nimeacha kama lisali moja hivi na dakika 30, kwa sababu nilikuwa na kazi nyingine za kufanya. Kwa hiyo kama huna haraka unaweza acha nusu saa ama ukaacha lisali moja. Nadhani mnaona unga wangu ambavyo unanyata, mpaka nitatumia unga kukata madonge. Utaweka unga kidogo, alafu kisha utaanza kutengeneza madonge yako ili kuja kuanza kukanda chapati zako. Utatengeneza madonge kutokana na size ya chapati. Mimi hupendelea hivi, kisha nachukua kisu na nakata ili mafuta yaweze kuingia vizuri, na kisha napaka mafuta na naanza kuroll chapati yangu vizuri. Kwangu hii huwa naona ni simple sana, na kisha nazungusha. Kwangu mimi huona hii njia ndio rahisi Hakikisha unasukuma vizuri na kwa haraka ili chapati zako zisiweze kukauka. Nitawaonyesha mara mbili tatu. Kisha unachukua kisu unakata kidogo, usikate sana. Kisha unapaka mafuta na kisha unaikunja. Kwangu huona ni njia rahisi sana kwa sababu mafuta yanaingia kote, na nitazikunja kama hivi mpaka nimalize zote. Na utafanya chapati zako zote mpaka ziishe. Unga wako ukiuacha hausumbui sana kusukuma, unajivuta tu wenyewe. Utapaka mafuta yako, kisha utakunja chapati yako kama hivi, na chapati zako zitakuwa namna hiyo. Nilikuwa nimefunika na nailoni kama mnavyoona, zimekuwa laini sana, na nitaenda kuonyesha jinsi ya kuzichoma. Hakikisha unasukuma chapati yako huku ukiigeuza na usisukume sana katikati, ndio mwanzo wa kuwa mgumu. Na jaribu kutafuta shape na kulinganisha unene kote. Hakikisha unaposukuma umebandika pani yako kwenye moto. Na mara nyingi chapati hizi za maji ya baridi hakikisha hausukumi chapati nene sana, ili ndani ziweze kujipa nafasi. Na baada ya kusukuma nitaenda kuchoma. Na baada ya kusukuma chapati yetu, utaweka pani yako kwenye moto, na pani yako hakikisha imepata moto, kisha ndipo uweke chapati yako. Nitaweka chapati yangu, na hakikisha unasubiri ikauke upande zote mbili, kisha uanze.
ili ziweze kuiva mpaka ndani, huku ukipika na moto mdogo mdogo. Nadhani mnaona chapati yangu ni laini sana na inakuiva vizuri, na nimetumia maji ya baridi, si ya uvuguvugu. Nitaigeuza upande mwingine huku nikiikandamiza ili iweze kuiva vizuri, na sitatumia mafuta mengi sana kwa sababu tumeshakandia mafuta mengi. Utaacha ipikike pande zote mbili na kisha utaitoa. Na baada ya chapati yako kuiva pande zote mbili, utaiweka na upande wa chini iweze kuiva na kisha utaitoa. Ni rahisi sana na ni simple sana. Na ni kitu ambacho ni cha kawaida, unaweza jaribu, ambacho kinaweza kukupa mabadiliko. Na chapati yako ikiiva utaweka pembeni na kisha utaweka chapati yako ingine na utaendelea kuzichoma mpaka zote ziweze kuisha. Na baada ya kupika chapati zetu zinaonekana kama hivyo, zimekuiva vizuri na ni laini sana sana kama chapati zingine. So unaweza tumia maji ya baridi na ukapata chapati nzuri. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Caro's Kitchen. Tupatane tena next time. Bye bye.